Nakusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo na unaponisikia. Katika maisha yako jitahidi sana. Tunaomba kila itwapo leo, lakini nahisi kama kuna watu ambao tunaomba vibaya. Naomba ukumbuke jambo hili ya kwamba hatuwezi kuzuia, hatuwezi kuomba kuzuia mabaya yale yaliyoandikwa yasitendeke. Isipokuwa tunaweza kuzuia mabaya yale ambayo ila bado hayajaandikwa. Lakini kuna mambo ambayo yameandikwa katika vitabu vitakatifu, kuna unabii ambao ulishanenwa. Kwa hiyo ni lazima utimie na mabaya ni lazima yaendelee. Tunachopaswa kufanya ni kuomba Mungu atuepushe sisi na hayo mabaya. Omba Mungu akuepushe wewe na hayo mabaya, lakini usiombe kumwambia Mungu azuie mabaya, kwa sababu anatumia hayo mabaya kuwapiga ndugu zako, kuwapiga maadui zako, kuwapiga wale wote wanaokushambulia. Kwa hiyo jitahidi sana kuomba na kumwambia Mungu akulinde wewe na mabaya, na sio aondoe au azuie mabaya, kwa sababu katika hayo mabaya ndiyo anayotumia kwa ajili ya kukuokoa wewe. Mungu anatumia hayo mabaya kukutofautisha wewe unayeomba na wale wasioomba. Mungu anatumia hayo mabaya kutofautisha wale wanaompenda na wasiompenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuomba, hatuwezi kufunga tukaomba ili tuzuie. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha yako kuomba Mungu akuokoe wewe na mabaya. Anaweza akaokoa watoto wako au uzao wako, lakini si kumwomba Mungu aondoe au azuie mabaya. Nadhani hilo umenielewa.